Naam, nimekuambia leo ni baraka tupu. Unajua siku ukikaa na wazee wako ukazungumza mawili matatu, basi na wewe unazidi kupata baraka. Mungu pia anazidi kukupatia wewe faida kubwa sana kwa ajili ya kuzungumza na wazee, kukupatia mambo mawili matatu. Mzee Amoro, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Tuna kama siku 5 6 hatujazungumza. Nadhani leo tuzungumze, na uliniambia kwamba Simba ikifanya vizuri mbona muji? Moja ya lawama zako kubwa sana. Simba imefanya vizuri jana, leo niko hapa.
Simba haijafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa.
Lakini si ndio ligi kuu imefanya vizuri.
Kwenye hii ligi tena hii Kajambanani.
Ndio wameanza tena kufanya vizuri.
Hii inaitwa Kajambanani.
Kumbe ikaja nani? Kwa nini kaja nani?
Kajambanani si kila mtu anafanya mipango yake.
Kila mtu anafanya mipango yake.
Referee ndio huyo huyo, kocha ndio huyo huyo, linesman ndio huyo huyo.
Ndio.
Referee wetu sisi wa mashindano yetu mzuri ya Arajiga.
Mzuri anajiga ndio.
Ukitoa Arajiga Kayoko.
Ndio.
Ukitoa Kayoko unampata huyu wanamuita nani huyu? Yupo. Tatu Malo, sio Madogo.
Yule mdada.
Komba sijui ndio Ngedere yule anaitwaje yule? Mwingine mnamuita Komba. Frank Komba. Hao ndio marifari wetu special funga Simba.
Au kwa wametengenezwa special kwa kuifunga Simba.
Special funga Simba, hata aibu hawana hao.
Bwana.
Mimi nikwambie kweli.
Mzee wangu tafadhali.
Hao hata aibu hawana. Na watachezesha Simba mpaka dunia imalizike.
Hawataenda mbali kimataifa.
Hawapelekwi kombe la dunia kwenda kuchezesha wale kwa sababu hana falsafa ya kuchezesha mpira wa kimataifa.
Hawana falsafa ya kuchezesha mpira kimataifa.
Mpira wa kimataifa. Na sio kwamba hawazijui sheria. Wanazijua lakini hawataki.
Wanazijua lakini hawataki.
Hawataki. Unajua kama kuna mtu anapata shida kwa masheria hazijui.
Okay.
Lakini sheria anazijua lakini anasema sitaki, utamfanyaje?
Unamwacha tu.
Sasa yeye anajiona kafaidika, kumbe naye kwake ana hasara. Kwa sababu mcheza ngoma vizuri huitwa kila mahali akacheze.
Ndio. Ndio.
Lakini wewe kama ngoma yako uchezi vizuri utaitwa hewa popote.
Ndio. Huwezi kuitwa popote. Ndio. Kwa hiyo unamaanisha kwamba mcheza ngoma vizuri huitwa kila mahala na tuhesabie kwa hata kocha wa sasa hivi wa Simba Sport Club Selemani Matola anaicheza ngoma yake vizuri hasa, na ndio maana tangu 2009 mpaka leo bado anahudumu Simba Sport Club, na Simba watatimua makocha wote na sio Selemani Matola.
Nenda kacheze. Kocha Matola. Sikiliza, haya.
Watatimua benchi la ufundi lakini sio Selemani Matola.
Sikiliza nikwambie. Kwenye gari lazima kuwe na spare tire. Kwenye gari yoyote ile lazima kuwe na spare tire.
Maana yako nini mzee Amoro?
Hata kama mipira yote itakuwa mipya, lakini spare tire lazima iwepo.
Hiyo spare tire unamaanisha nini? Nataka nijue.
Wakati wowote spare tire, tire itakapobasti, unafungua spare tire, unafanya kazi.
Nataka maana ya spare tire hapa.
Matola sisi ni kama spare tire wetu.
Spare tire unamaanisha? Kabisa.
Ni kocha msaidizi. Kwa hivyo spare tire haiondoki kwenye gari. Kwa hivyo ukiambiwa Matola watu watapiga kelele, Matola aondoke, hawezi ondoka, ile ndio spare tire.
Watu wanasema kwa benchi la ufundi la Pantev mojawapo ni Matola. Sasa kwa nini benchi lote alipo afu Matola yupo?
Kwanza Pantev hakuwa kocha. Labda kwa sasa kwa ujinga wa watu wengi na uzembe wa watu wengi walimuona yule ni kocha.
Hapo sasa.
Yule alikuwa manager wa Simba.
Ndio.
Simba ilikuwa haijapata kocha.
Mzee umetusanua vizuri sana kwamba yule hakuwa kocha.
Yule alikuwa manager.
Ndio.
Kaambua kazi yako ya manager imekwisha hapa. Simba wako katika mkakati wa kutafuta kocha. Yule hakuwa kocha.
Kocha alikuwa Suleiman Matola.
Kipindi kile kocha msaidizi.
Ndio.
Sasa yeye anakaimu kocha Matola. Yule hakuwa kocha, yule alikuwa manager. Sasa watu wengi hasa watu wa yebo yebo wanasema Simba amefukuza kocha. Ni kutokuwa na muono na kuelewa nini maana ya manager. Simba walikuwa na manager. Na manager wao wamemuona hafai, wamemwambia wewe hapa palipobaki pamekwisha. Yule hakuwa kocha. Mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba, mashabiki wa yule hakuwa kocha.
Yule hakuwa kocha.
Yule ni manager. Hawamkusikia Simba alisema yule kocha.
Kwa maneno ya semaji amesema kuwa yule ni manager, lakini kwenye line hapo huwa anasomeka kama kocha.
Kuna nana la.
Sasa hapa nyumbani.
Hata leseni yake haikuonyesha kwamba yeye ni kocha yule. Yule sio kocha. Waulize TFF wamepelekewa leseni ya yule bwana kama kocha mkuu.
Sawa, lakini mzee Amoro, kwa sasa hivi ambacho Simba wanakipitia, kwa sababu Simba sasa hivi kocha tunayemjua ni Selemani Matola. Kuna haja ya kumleta kocha mwingine?
Tunazungumzia Simba, tunazungumzia kocha. Hapa kuna mambo mawili unanipa.
Sawa, kocha
Tuzungumzie timu au tuzungumzie kocha?
lakini wa Simba ndio tunachozungumzia sisi hapa.
Kocha wa Simba yupo, si yule kocha msaidizi kakaimu kocha.
Sawa, kuna haja ya kumtafuta kocha mkuu sasa hivi?
Kakaimu kocha mkuu. Ukiambiwa umekaimu nafasi ya makamu wa rais au rais, makamu kakaimu nafasi ya rais. Kakaimu, kuna haja kupatikana rais.
Kuna haja maana.
Si yule kakaimu.
Ndio.
Inasemekana kuwa ndani ya Simba kuna Mengi sana.
Fukuto la nini?
Kila kiongozi anayekuja, kila kocha anayekuja anasema, kila anapotaka kuondoka anasema ndani ya Simba. Mara mwisho Fadlu Davids wakati anaondoka anasema nguvu moja iko nje ya mashabiki, lakini ndani ya Simba hakuna nguvu moja. Kwa hiyo ataje kocha gani? Simba haiwezi kufanya vizuri kwa sababu ya
Hiyo ndio point. Simba haiwezi kufanya vizuri. Simba tumetoka katika fainali mwaka jana. Ukisema hivyo wewe una jamba chooni na baharini mapovu juu. Iliyofika fainali shirikisho timu gani?
ni Simba.
Sasa unasemaje haiwezi kufanya vizuri?
Kocha
Nijibu swali langu. Umesema Simba haiwezi kufanya vizuri. Iliyofika fainali shirikisho timu gani?
ni Simba.
Sasa haifanyi vizuri, unataka ifanye vizuri vipi?
Ikashindwa kuchukua ubingwa.
Kushindwa kuchukua ubingwa, hata Yebo Yebo alishindwa.
Lakini wewe ulikuwa na advantage
Nasema hivi, advantage mimi sitaki. Yebo Yebo ubingwa alikoseshwa hapa nyumbani. Na Simba ubingwa amekoseshwa nyumbani vile vile. Hapo ngoma ni draw. Msipende kuwasakama sana Simba. Nataka nikwambie, anguko la Tanzania la mpira. Anguko la Tanzania la mpira ni mwaka huu 2026.
Unamaanisha nini?
Nikimaanisha hivyo, Yanga haingii robo, Simba haingii robo, Singida hawaingii robo na Azamu hawaingii robo.
Ndio.
Hili ndilo anguko la mpira wa Tanzania. Ukiona Simba haikufanya vizuri katika mechi za Tanzania za kimataifa, basi mpira wa Tanzania umeanguka.
Inasemekana kuna kiongozi anatoa siri
Sitaki atoe siri, atoe nani? Huyo anaitwa siri, huyo kiongozi, huyo haipendi nchi. Na ndio watu wengi mnaipiga vita Simba isifanye vizuri. Tutegemee anguko la mpira Tanzania, kubwa la mpira Tanzania.
Tutegemea anguko kubwa la mpira.
Na hata hiyo usikia Tanzania timu ya sita, Tanzania nchi ya Tanzania ya sita, itaanguka Tanzania. Sababu ya kuwa timu nchi ya tano barani Afrika Tanzania, kuna timu ni ya tano Afrika. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kuna timu ya tano Afrika. Timu ya tano Afrika ni ipi? Hebu nisaidieni nyinyi
Simba.
Kwenye renki ni Simba.
Simba eh?
Ndio.
Sasa anguko hili likitokea, timu ya taifa itakuwa vipi?
Anguko likitokea timu itaanguka
Timu ya taifa itakuwa vipi?
Ina maana Simba hamna imani kama mtafika mbali.
zaidi.
Mimi nimekuuliza swali nijibu. Anguko litakapotokea la mpira kupitia Simba, Tanzania itakuwaje katika kwa nini ishuke na timu nzuri ipo ambayo sasa hivi ina pointi 4?
Itaathirika zaidi.
Kwa nini ishuke? Acheni mahaba. Msitangaze mpira kwa mahaba, msifanye uchambuzi kwa mahaba, msiwe waandishi wa mahaba.
Ndio.
Elezeni kitu kilivyo. Mpira utakapoanguka Simba mwaka huu, wengi wanasema hangirobo. Basi yule akwambia hangirobo, mwambie Tanzania imeanguka kimpira.
Kwa sababu Simba ikianguka basi Tanzania inaanguka kimpira.
Kwani ile nyanyua mpira Tanzania nani?
Kwenye
Nijibuni nilivyouliza. Aliyenyanyua mpira wa Tanzania nani?
ni Simba na Yanga.
Basi timu ya kwanza kucheza mpira ikafikisha pointi ambazo zinaweza kusababisha sisi tuwe na pointi timu 4 au zaidi ni timu gani?
Ni Simba.
Sasa ikianguka hii, Yanga ni wa 13 sasa hivi, ataipataje nafasi ya 5? Hawapiti hawa wa 12, wa 11, wa 10, wa 9, afikie nafasi ya 5. Tanzania itapata anguko kubwa la kimpira. Kama tunashika nafasi ya 5 barani Afrika, sawa, tutashika nafasi ya 20 barani Afrika kwa anguko la Simba.
Nafasi ya 20 kwa anguko la Simba.
Mimi natabiri hivyo.
Lakini tunaona sasa hivi huko huko tunaenda kimataifa sasa, ambapo kuna timu ina pointi 4 na kuna timu haijapata kabisa. Je, kwa mfano hiyo timu ambayo yenye pointi 4 ikatubeba zaidi, kwa maana ikachukua.
Ilikuwa na pointi 8, acha 4. 8 inatakiwa ipate pointi 3 tu pale.
Ndio.
Tena nyumbani. Kikwete yupo. Kikwete yupo. Mwigulu yupo. Sijui nani yupo. Ndama sijui nani yupo. Goli moja limeshinda.
Ndio.
Goli hili na mkutano wetu wa serikali wa Jamhuri ya Muungano tumevunja, tunakuja kushinda hapa, tumeshinda.
Moja.
Pointi moja, wacha 4. Pointi moja tu, goli moja tupate pointi 3 sisi. Yebo Yebo ametuzalilisha hapa. Sasa anguko lile lingekuwa ni Simba, ingekuwa historia mpaka leo watu wangekuwa hawajanyamaza.
Oh, mpaka leo ingekuwa watu
Nyie mngekuwa mnyamaza mpaka leo, waandishi wa habari mnahoji tu, kwa nini Simba siku ile? Kwa nini Simba siku ile haikupata pointi 3 kaingia robo? Nyinyi ndio mngekuwa na kazi hiyo.
sisi tuna balance kote kote. Ikitokea shida huku sisi tuna
Sema basi. Yanga wamecheza na wale FAR Rabat. Wewe ukilitizama lile goli alilofunga FAR Rabat unalionaje?
mwamuzi wa mwisho amesema
Yanga hakwenda FIFA hapo kwa goli alilofunga Afrika Kusini.
Walililia nini? Kwa sababu lilikuwa nini lile?
Goli.